Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mola wetu Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni ndugu zangu, niweze kukaribisheni tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Mimi ni Jureej, ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment ili kuilea chaneli yetu, lakini ili masomo yawezidi kujiri insha Allah. Leo insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaelezea kuhusiana na siku ya Jumanne au Mirikh. Saa hii ya Mirikh ni siku ambayo au ni saa ambayo unapohitaji kufanya jambo siku hii, basi yupo malaika huyu pamoja na bukhuri zake ndio hizi hapa. Na malaika ambaye amewakilishwa au yupo katika siku hii anaitwa Israel. Israel huyu ndio malaika ambaye siku hii au saa hii anasimamia. Basi kazi yako yoyote unayotaka kuifanya, basi ikiwa inawiana na saa hii, unachotakiwa kukifanya ni kutaka isti'ana kwa Allah, kumtaja Allah, lakini na tasbihi ya huyu kiumbe, huyu malaika. Kisha kadhalika ni mwenye kutaja hiyo haja yako unayohitaji, haja yoyote ile. Lakini almuhim, fa idha aradta an ta'mala amal min ayi al-a'mal, yani shi't, awalan fasta'in billahi wa bidhalika almalaku. Unapohitaji kufanya jambo lolote lile unalolihitaji katika saa hii, ndugu yangu mfuatiliaji na msikilizaji wa video hii na somo hili, kwanza unachotakiwa kukifanya au kukitambua. Yupo baadhi ya watu wananiuliza, je shekhe au je ustadhi, ukitaka kufanya jambo kwani mpaka usome hii, na usiposoma kazi yako au jambo lako halisihi? Mashallah, swali zuri sana ndugu yangu. Nachotaka kukijibu au kukueleza hapa, sisi tunatafuta mambo ambayo yenye kufanya kwa haraka kazi zetu, yani kule kujibiwa kwa haraka. Mashallah. Lakini pia unachotakiwa kufahamu ni kuwa hizi tasbihi za hawa malaika na kudili nazo hizi wakati wa kufanya kazi. Ndio maana sisi katika ruhani walfalaki unachohitajika ni kwamba utakiwa utambue kanuni. Kitu kidogo tu, mwalimu wangu mmoja, shekhe wangu alikuwa akinieleza jambo moja, akaniambia unaweza hii vitu vidogo vidogo hivi ambavyo unavyoviona labda ni vidogo, ukikikosea tu kidogo, basi fasadatil a'malu au amalu kulluhu, inaweza ikawa ndio sababu ya kuharibika na kutosihi na kutokubalika kwa kazi yako yote. Na unaweza ukafanya kazi, kila kitu umekidhibiti, kila kitu kiko vizuri, lakini mwisho wa siku kwa kujua au kutojua, kwa kufahamu au kutofahamu, kuna kitu kikaingiliana kati kwa namna moja au nyingine. Mwisho wa siku ni kwamba kazi yako ikawa ni yenye kuharibika. Mimi tu nikupe mifano. Sisi sasa hivi wallahi, Allahu a'lam, Allah ndio anamjua mcha Mungu, lakini sisi tuna madhaifu mengi sana. Na madhaifu haya mimi kama mimi ninasema miongoni mwa haya madhaifu ni kutokana na mazingira yetu wakati mwingine, kwa sababu mazingira tuliokuwa nayo sisi na mazingira waliokuwepo wenzetu, wazee wetu, mashehe zetu, wazee wetu waliotangulia, naona. Lakini pia na wale masahaba wanavyuoni zama zile na sasa hivi kuna tofauti. Tunakumbana na changamoto nyingi sana ambazo yani unaweza ukaamka una imani lakini msiwa, yani ukawa amsa, ukawa kafiri. Na kwa kafiri, naomba hapo katika lugha hii inayotumia, yani kukufuru maana yake. Yani unaweza ukawa umeamka na imani yako ukashinda jioni yake ukawa imani imetoka, kulingana na changamoto tulizokumbana nazo katika jamii. Siwezi kuzielezea kwa sababu zipo tu nyingi ambazo zipo. Miongoni mwanzo ni mitihani ya changamoto ya mazingira, tunakutana na watu mbalimbali, watu huruma hawana, wakina dada sasa hivi sio mijini sio vijijini, yani mtihani wameharibika. Kwa mfano mwanachuoni mmoja rahimahullah, siku moja alienda mbele ya mwalimu wake, hifadhi imetoka hifadhi katika kichwa chake. Lakini Tatizo moja tu lililomtoa mpaka ikawa hifadhi yake ikaharibika, aliona paja tu, yani tuseme sio paja, mguu tu wa mwanamke, subhanallah. Lakini sisi sasa hivi subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, yani tuna mitihani sana. Kwa hivyo nirudi kwamba tunafanya hizi tasbihi na hivi vitu kwa nini? Kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine katika kazi yako unaoifanya kukatokea labda jambo lolote lile ambalo wewe ukawa unalijua au ulijui haliko sawa. Unapoingia katika amal, katika ibada, unatakiwa mawazo yako yote yaelekee katika ile ibada. Hapa ndio nakufundisha siri za ruhani, ndugu yangu. Na Mtume anatuambiaje katika namna unapoiendea ibada? Anatuambia ittaqillaha haithuma kunta, afa akasema ittaqillaha kaannaka tarahu wa in kana au fa in kana au wa in kana la tarahu, kitu kama hicho eh. Ittaqillaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu, aywa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Lakini hii ni yakini ambayo anakuakinisha kwamba unaposimama katika ibada unatakiwa mawazo yako yote yapo katika lile jambo unalolifanya. Hutakiwi uwe na fikira za kitu kingine zinazokujia katika akili yako. Hakika utatisha sana ndugu yangu. Yaani kana kwamba hicho kitu unachokifanya kiko mbele yako, mche Allah. Lakini unaposimama katika ibada, basi unyenyekevu ule, yani kana kwamba ule Allah unamuona, kama umuoni, lakini yeye anakuona. Subhanallah. Hizi ndio yakini ambazo tunayakinishwa, na ndio maana huwa nasema kwamba watu wote ambao wanaokuwa katika hizi hali za kiruhani, wataalamu wa haya mambo wanajitahidi, na mimi nasema kwamba kwa kina na kwa yakini Allah anajua hili kwamba linatoka katika moyo wangu kuwa mimi nimejiaminisha hivi na hivi ndivyo. Mtu yoyote yule ambaye yuko katika hii silsila ya kitiba na ilmu hii, basi huyu mtu ana yakini ya kutosha, na hata akisimama katika ibada, ibada zake zinakuwa la mushkil. Allahu a'lam, lakini mimi ninaamini hivyo. Sasa wewe ukijikuta una mushkeli, basi ni wewe. Lakini ndio maana hata Imamu Ghazali rahimahullah alikuwa mcha Mungu sana. Imamu Ghazali, fuatilia sana vitabu vyake vya Imamu Ghazali vya kiucha Mungu sana, na alikuwa anatisha Imamu Ghazali katika haya mambo ya tibi. Fanya rejea tu katika vitabu vyake vingi, utaona maajabu. Inakuwa ni siri au siri ya kwenda kumjua na kumtambua Allah, kuwa na huruma, kuwa ucha Mungu, kwa sababu innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika hapana vingine kabisa katika wacha Mungu wenye kumwogopa Allah katika waja wake ni wana wavyuoni, ni wajuzi. Sasa wewe ni mjuzi alafu unakuwa tena unakuwa mpungufu haya mambo. Kwa hiyo hizi tasbihi zinakupelekea wewe kazi yako kuwa ya nguvu na yani ya haraka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, ngoja nikusomee tasbihi ya huyu malaika Israil. Kwanza kabisa utamtaja Allah, ya Qahar, ya Qadir, ya Ghani, ya Aziz, ya Wahid, ya Allah, ya Wadud. Allahumma inni as'aluka ya man lahu an-na'ma wal ala wal qudra wath-thana, ya man lahu ash-shukru wal hamdu wal qudratu wal baqa, ya man khalaqa sab'a samawati tibaqa, ya man khalaqa sab'a samawati tibaqa aliyan wasataha al-ardha biquwwatihi ala al-ma, ya man mala'a nuruhu jami'u al-aqtar wa amma fadlihi man fi samawati wal ardi wal bihar, ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus, subuh Quddus rabbul malaikati war ruh, subhanahu azza wa jalla ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna wal jahidun uluwan kabiran an takuna auni wataskhara li kadha wa kadha. Unataja haja yako hapo, wataskhara li kadha wa kadha, yani unachokihitaji sasa hapo. Hapo nimemtaja Allah, kisha unasoma hii kasamu sasa ya huyu malaika, unasema aqsamtu alayka ya Israil bihaqi llahi alladhi kana wala laylun dajin wala samai dhati abraj wala ardh Dhati fajjaj wa bihaqqi al-kawkab al-ahmar alladhi fi samai al-khamisa illa ma ajibta da'wati wa anta auni ala kadha wa kadha. Unaona, unataja tena haja yako hapo ndugu yangu. Tayari mambo yamekwisha, ukishamaliza hapo unafanya mambo yako, unaendelea na kazi yako, mwachia Allah tabaraka wa taala ndugu yangu. Bukhuri ya siku hii ya Jumanne ni qistwi. Qistwi, chukua qistwi ndio bukhuri yake, na saa hii kadhalika ya Mireikhi ni qistwi. Basi fanya hivyo, mwachia Allah tabaraka wa taala. Na ndugu yangu, kama hujaelewa nitafute kwa namba yangu ya 0765323307. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.